Mungu ni mwema, ametuamsha salama na ametupa neema ya kukaa katika hema yake. Ni asubuhi njema. Kuna kitu Bwana anasema na sisi, na wacha nikiseme. Amesema anataka kusema na utashi. Utashi wa mwanadamu umeharibiwa, utashi wa mwanadamu umeuawa. Umeibiwa, umeharibiwa. Watu wengi wanaishi lakini nje ya utashi wao. Na mtu yeyote anayeishi nje ya utashi wake hawezi kamwe, hata akafanya nini, kamwe. Najua maana ya kamwe ni kwamba haiwezekani. Na kwa sababu haiwezekani, kuna kitu kinatakiwa kifanyike ili iwezekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwe, namba moja, hawezi kumpendeza Mungu. Hata mtu akafanya nini, hata mtu akajaribu vipi, kwa sababu utashi uliwekwa ndani ya mtu ili kumpa yule mtu maamuzi. Utashi ni kifurushi kilichobeba maamuzi. Na kwa sababu utashi ni kifurushi kilichobeba maamuzi, nikiiba hichi kikapu, si nimebeba na kilichoko ndani? Kwa hiyo mtu huyu atakuwa na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna, si ndio? Kwa hiyo nitakapotaka kufanya maamuzi, nitakapokuwa najitahidi, nafanya maamuzi, lakini haiwezekani kwa sababu haipo. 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 Na mtu huyu hata siku moja hawezi kumpendeza Mungu kwa sababu ana moyo baada ya kuibiwa sasa, ama kuuawa ama kuharibiwa ama hivyo, ana moyo uliowewesuka. Ndio nimeambiwa hivyo, wewesuka. Moyo ambaye haujakaa mahali pake ukatulia, kwa sababu utashi umebeba maamuzi yaliyoko ndani ya moyo wa mtu, yanayokaa ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo wakati utashi umeibiwa, maamuzi yanakosekana, moyo unawewesuka. Kwa sababu unawewesuka kwa sababu mtu huyu sasa anafika mahali, sasa hivi atataka hivi, sasa hivi atataka hivi. Kwa wakati mmoja mtu huyu atakuwa na mvurugo ndani yake na mchanganyo ndani yake, ambao sasa unakuwa umepata nafasi kwenye moyo wake, na moyo ndio unakuwa umewewesuka. Wewesuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akasema huu, nisome sasa aliyosema. Akasema akanipa Wakorinto, alinipa Wakorinto 10 na Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza nitasoma. Nisamehe sana. Akasema, munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Huyu ni Paulo anasema, munifuate kama mimi ninavyomfuata Kristo. Huyu mtu alisema maneno haya kwa sababu huu utashi ulikuwa uko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwepo. Kwa hiyo watu wote waliokuwa wanamfuata alikuwa ana uwezo huu wa maamuzi wa kuwafikisha na kuweza kuwafikisha kama alivyotakiwa kuwafikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akasema nifuateni, kwa sababu alikuwa anajua mimi naelekea wapi. Haleluya. Ehe. Mtu ambaye hii imeibiwa hana ujasiri wa kukuambia nifuate. Hana ujasiri wa kukuambia hii hapana, tena kwa kukemea hana, hata kama ni mtumishi wa Mungu. Nani anataka kunibishia hapo? Amini, unaelewa hapo? Ama unasema hapana? Mchungaji Antoni, unaelewa hapo? Ama unasema hapana? Junior, umeelewa hapo? Mchungaji Gerard, umeelewa hapo? Ehe. Hawezi, hata kama ni askofu, Hata kama ni sijui ni zile huduma tano zote mtu akazibeba, utashi wake ukishaibiwa, kuna mahali atakuchanganya. Unaelewa nasema nini? Kuna mahali atamchanganya mtu kwa sababu moyo wake unawewesuka. Na kwa sababu moyo wake unawewesuka, wewe utaona lile jina, utaona kile cheo, utaona ule wadhifa wa utumishi wake, lakini huoni moyo. Na watu wengi sasa wameendeshwa na kupelekwa porini kwa sababu hawaoni moyo wa yule anayewaendesha. Ndio maana Mungu akanipa huo mstari kwamba hiyo ndio sababu Paulo alisema nifuateni. Utashi wake ulikuwa haujaibiwa. Na ndio maana nikauliza kila mmoja, kila mmoja, nani ameelewa ama nani anabisha. Tukija kwenye Injili, tuje tu huku kwenye Biblia, hata tusiende mbali. Aliyeandika nyaraka nyingi ni nani? Ni Paulo. Ukizisoma nyaraka zake unajifunza nini? Ziko tofauti na nyaraka zozote zilizowahi kuandikwa hapa kwa hao nini? Kwa sababu utashi wake ulikuwa upo. Amina. Ndio maana nikapewa huo mstari. Sasa akasema hivi, kwa sababu sihubiri, mimi natoa ujumbe niliopewa. Tukajiandae tuende. Leo ni siku ya ibada. Nilikuwa najua sizungumzi kabisa, lakini sasa mimi sielewi. Nafikiri Mungu kuna kitu anataka, kuna mtu anasema naye hapa. Kwa hiyo anasema uhai wetu wa kiroho watokana na kumpenda Mungu. Sasa hiyo ndio point ama ndio ujumbe anaotaka Mungu uondoke nao leo. Anasema uhai wangu uko kwenye kumpenda yeye. Kama uhai wangu uko kwenye kumpenda Mungu, amenipa Kumbukumbu 30 mstari wa 6, ndio amenipa niisome ili kuthibitisha hilo. 30 mstari wa 6 akasema, mstari wa 6 akasema, nashikilia simu hivi kwa sababu ya kurekodi, kwa sababu sina mic ili sauti ikae vizuri. Mstari wa 30 mstari wa 6 anasema, mstari wa 6, wa 5, wa 6 anasema Bwana Mungu wako Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Amen. Upate kuwa hai. Ndio sasa ndo kanipa mstari kwamba unataka kuwa hai, nipende mimi. Sasa anafafanua upendo huo ukoje. Nipende mimi. Akanipeleka kwenye mstari wa 10 akasema, ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki gani? Neno. Katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Sasa anasema uifuate sauti yake, maana yake akisema usikie. Kuifuata ni kwamba akisema usikie alafu ifuate amesema nini, kwa maana yake ukatende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kuifuata, kwamba unaifuata kwa kuitenda ile ambayo ulisikia. Ulishasikia nini kwa Mungu? Sasa wewe yashike hayo alafu utaenda kutafakari nyumbani. Nisianze kuchambua alafu tukachukua muda. Anasema hiyo ni moja. Unasikia nini? Umesikia sauti gani kutoka kwake? Umesikia anasema nini? Alafu ujiulize, umekuwa unafuata ama unaelekea huku? Namba 2, anasema kuyashika maagizo yake. Anasema habari ya kumpenda. Kumpenda ni kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati. Biblia imesema nini? Biblia inasema nini? Unajifunza nini katika neno lake?
Kile ambacho unachojifunza kutoka kwenye neno lake ndicho hicho anachokisema kwamba uyashike, na sio kuyashika tu, uambatane nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema ukimwelekea, ndio maana kuambatana naye, kwamba ukimwelekea yeye, yani unashika alafu unamwelekea, kwa maana ambatana na yale ambaye ameyasema, unavyoyashika na kuyatenda ndio yani unamwelekea yeye. Sasa hapo ina maana kwamba moyo wako sasa ndio utaenda kushikamana na wa kwake, kwa sababu katika yale maagizo yake ndio hayo yatakayokuwa yanakusogeza, yanasogeza moyo wako, yanasogeza roho yako kwa ajili ya kuambatana na yeye, na ndio utatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi tembea na Mungu kwa sababu ulifunga siku 60. Naomba nikueleze. Watu wanafungaga siku 40, wakitoka pale wanaenda kufanya uzinzi. Tuko pamoja? Hauwezi kutembea na Mungu. Huwezi kuambatana naye kwa maana huwezi kumpenda. Na kama huwezi kumpenda, huwezi kumpendeza bila kuyashika maagizo yake. Akasema, nimewapa amri ya nne. Nimewapa amri ya nne. Waheshimu baba na mama yako wewe wa duniani, ili upate. Na kwa nini sisome? Maanake alisema kumbukumbu nini Kutoka. Naomba nisome ili nitoke hapa sasa haraka. Ya, mtanisamee tu, lakini hii tunasema ni ile zege isiyolala. Inabidi korogwe ijengwe iishe. Anasema mstari wa Kumbukumbu Kutoka 20 mstari ule wa 12, wa 12. Anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Siku zako zipate kuwa nyingi. Maanake kwa kifupi ni uweze kufanya nini? Uishi. Sawa, eh? Unaishije bila uhai kuwa ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake uhai utakuwa ndani yako. Sasa akasema nimewapa hiyo amri, waheshimu baba yako na mama yako upate kuishi, upate heri. Je, ndio swali akaliuliza, na hiyo ndio tafakari yako sasa. Je, si zaidi mimi baba yako wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nimesema waheshimu baba yako wa kukuzaa hapa duniani tu, ile kumheshimu tayari unapata heri, ile kumheshimu tayari unapata kuishi. Kwa nini? Unapata radhi yake ama ridhaa ya wewe kuendelea kuishi. Kumheshimu baba na mama wa hapa duniani ndio ridhaa unaipokea, ama ile radhi ile ni Mungu amesha set, ni mitambo ambayo ilishakuwa connected, inasubiri. Ni kama vile umeme uko tayari pale, ukichomekeza tu inawaka. Kwa sababu gani? Umeme tayari ulishaachiliwa kutoka kwenye vyanzo vyake. Kwa sababu umeme ushaachiliwa kuanzia kwenye vyanzo vyake, ni wewe kutengeneza tu mazingira yako vizuri. Ukishayaweka vizuri tu pale, ukija kuplug in umeme, taa zinawaka. Nikichomoa tu pale, hatuna taa hapa. Kwa nini hatuna? Kwa sababu tumedisconnect wenyewe. Ndio akasema kwamba kama baba yako hapa duniani ukimheshimu, unaishi na unapata heri, unabarikiwa, unakuwa na radhi yake. Hiyo radhi yatoka wapi? Kwenye vyanzo. Vyanzo ni vipi? Ni mimi Mungu. Na kama mimi ndio chanzo, si zaidi ukiniheshimu mimi? Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Si zaidi ukiniheshimu mimi? Kwa sababu mimi ndio niko kwenye ile chemchemu. Amin. Niko kwenye ile chemchemu. Si zaidi ukiniheshimu mimi, si zaidi ukinipendeza mimi, sio zaidi ukinipenda mimi. Ukinipenda mimi, ukaniheshimu mimi, ni zaidi na maradufu zaidi ya ile ya kumheshimu baba. Sasa aliitumia hiyo amri ya nne kutaka kutujulisha ya kwamba ni kwa jinsi gani ilivyo na faida ya kumheshimu Mungu na kumpendeza Mungu. Akasema hivi, Maagizo haya ninaowapa, mstari wa 11 ile Kumbukumbu, maagizo haya ninayowapa wala hayako mbali, mnayo nyinyi wenyewe na yako kwenye mioyo yenu ili muweze kuyatenda. Akasema kwa maana, mstari wa 11, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, kwamba haujabebeshwa hata ndoo haijai hata lita 20 za maji ambaye bado iko kwenye uwezo wa kubeba na mkono wako, japo utakuwa muscles zina nini stretch, lakini anasema hayako mbali na wala sio mazito, hayako mbinguni hata useme nani atapanda aende akaniletee, wala aje atuambie tusikie tupate kuyafanya, wala hayapo wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie, ili atuambie, aje atuambie tusikie tupate kufanya. Lakini anasema neno li karibu nawe sana. Limekaa wapi jamani? Limekaa hapa ili likupe wewe kufanya maamuzi mema. Sasa kwa sababu huyu akiwa ameibiwa, hayo anayosema utayaona yako mbali sana na wewe. Na ndiyo maana ni ngumu watu hata waliookoka kumtii Mungu, ni ngumu kumpenda Mungu kwa mioyo yao, ni ngumu kushika maagizo yake, ni ngumu kutembea katika sheria zake, ni ngumu kushika amri zake, kwa sababu zinakaa ndani ya utashi wa mwanadamu. Na kama utashi umeibiwa, kama utashi umeharibiwa, kama utashi umeuawa, kama utashi ndio linakuja hili neno, kamwe hautaweza kumpendeza Mungu. Hata ukaekewa mikono na maaskofu wote ulimwenguni waliovaa zile kofia refu, hautaweza kamwe, kwa sababu hilo neno liko ndani yako wewe mwenyewe na linakutaka wewe ufanye maamuzi, na huwezi kufanya maamuzi sasa kwa sababu utashi haupo, umeenda, umeibiwa. Kwa hiyo homework ametupatia Bwana, itafute utashi wangu ulienda wapi, na utafutaje? Kwa kuyaangalia yale nayo yafanya mbele zake. Je, yamefanana katika kumpendeza? Je, yanadhihirisha upendo wangu kwake? Na kama yadhihirishi upendo wangu kwake, basi nikajue naanzia wapi ili ikafanyike kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia soma Wakorinto sura Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, nenda kwa Wakorinto wa kwanza, nenda kwa Wakorinto wa kwanza. Nikaenda sura ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Nilivyoanza kusoma mstari wa kwanza akasema hapo ndipo mahali ambapo neno langu nimelisimamia ili muweze sasa kujifunza hili. Akasema Israeli, anasema kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Naomba niende na Biblia hapa. Wote walikuwa chini ya wingu moja. Wote walitembea kwenye wingu moja. Wote walikuwa chini ya wingu moja. Wote wakapita kati ya bahari. Wote walipita bahari ya Shamu, si ndio? Hakuna wamebeba ishu. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa. Maana yake nini? Wakaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ni nani? Hii sasa siwezi ya nini, nimeandika kama nitaisoma tu. Ni nani? Anasema Israeli walitembea wote pamoja, ndio haya, lakini Bwana hakupendezwa nao. Why? Hiyo ikaweka hiyo alama. Why? Kaja kwenye hii lakini alitazama kipimo. Alikuwa na kipimo. Kipimo alikiweka na hakuna mtu aliona kipimo hicho chake. Ndio maana Israeli waliendaenda tu, anafanya hivi anafanya hivi, kwa sababu hawakujua kwamba ndani yao wamewekewa kipimo, thermometer iko ndani. Akasema yeye alitazama kipimo chake. Akasema nilitazama kipimo changu ndani ya moyo wa mtu. Hao sasa Israeli. Na kipimo gani hicho?
Akasema kipimo changu ni utashi wa mwanadamu. Kipimo cha Mungu kimekaa kwenye utashi wake, na anasema ndo akaanza kuuliza kipimo changu kiko kwenye utashi wake. Sasa uliza haya maswali. Ni nani anayefanya? Nani alifanya? Kwamba alifanya, anafanya hivyo. Maana ni yale ulifanya na yale unayofanya sasa. Ni nani alifanya kwa kupenda? Yaani moyo wangu uliridhia, moyo wangu unaridhia kumwabudu Mungu, roho yangu inaridhia kwenda kanisani, roho yangu inaridhia kuomba, roho yangu inaridhia kumtolea Mungu, roho yangu inaridhia kutenda mema hata kwa watu wengine, roho yangu inaridhia kujitoa kwa ajili ya Bwana, roho yangu imeridhia. Anazungumzia hapa. Sasa tafuta utashi wako hapo. Anapouliza hili swali, tafuta utashi wako. Usiseme, usitafute miguu. Hawa walitembea pamoja hawa, wakanywa maji ya Meriba wote, wakavuka bahari wote, walitembea na miguu wote, walienda njia. Hakuna mtu aliyepandishwa ndege na mwingine treni, walitembea pamoja. Lakini sio wote waliofanya kwa kupenda, sio wote walitembea na Mungu kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo sasa akasema kwamba sasa kila mmoja waambie, kila mmoja autafute utashi wake uliko. Autafute. Sasa ni nani alifanya kwa kusukumwa? Ni nani alifanya kwa kujilazimisha? Alifanya, amefanya, anafanya. Ni nani alifanya kwa kujilazimisha? Ni nani alifanya kwa kulazimishwa? Ni nani alifanya kwa ulegelege? Ni nani alifanya kwa unyonge? Ni nani alifanya kwa hiari yake? Ni nani alifanya kwa kuguna? Ni nani alifanya kwa uzembe? Ni nani alifanya kwa dharau? Ni nani alifanya kwa unafiki? Ni nani alifanya kwa moyo wake wote? Waambie, natazama hili. Na kabla mimi sijaja hapa, watangulie wao hapo kutafuta utashi wao uko wapi, ili wajikague na kutengeneza kipimo chao kabla mimi sijafika kwenye kipimo hicho. Na Mungu awabariki. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umenipa. Nimelisema kama ulivyosema. Lakini wewe umepewa utashi ambao utakuwezesha wewe kama mtu, hata kwenye maisha yako ya kawaida ya hapa duniani uweze kuyaishi vizuri kama utashi umeondolewa, umeibiwa, umefanya nini? Hauwezi. Hauwezi. Ndio ile utakuwa leo uko hivi, kesho uko hivi. Leo unaolewa na huyu, kesho umemwacha. Leo unafanya hivi, kesho leo unaona kazi nzuri, kesho umeacha. Moyo wako na wewe suka. Kwa hiyo moyo kuwewesuka sio kwenye upande wa Mungu tu, hata upande wa kimaisha. Kwa sababu moyo ukiwewesuka pia upande wa kimaisha, ina maana kwa upande wa Mungu pia hautaweza kuwa sawa. Kwa hiyo utashi ule kazi yake kubwa ni sehemu ya malighafi. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, kuna viwekezo aliweka ndani. Sasa sitafundisha hilo kwa sababu iko kwenye mambo mengine tutajifunza wakati mwingine. Kuna viwekezo, lakini huu utashi, kwa sababu nasema utashi, kuna viwekezo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu ili mimi niweze kukamilika. Ndio hili nasema kwamba Mungu anapomtazama mwanadamu hamuoni mwanadamu aliyeanguka, anamuona yule mkamilifu ambaye ana vile viwekezo alivyoweka ndani yake. Ana utashi ambaye katika ule utashi ana hofu ya Mungu ndani yake. Sasa uweze kusema kwamba shetani, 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 ina maana hofu ya Mungu iliondoka, na iliondoka kwa sababu utashi ulishaibiwa. Kwa hiyo hofu ya Mungu inakaa kwenye kile kikapu cha utashi, kwamba mimi siwezi kumkosea Mungu wangu. Ndio maana nasema kwamba mtu asije akasema kwamba ameacha dhambi, anakaa kwenye wokovu kwa sababu mimi sitaki kwenda jehanamu, sitaki, nataka kwenda mbinguni kwa sababu nampenda Mungu. Mimi jawaza kile ambacho Yesu alifanya ambacho hakimstahili yeye mimi kumkosea. Kwa maana yake ananipa mimi nimpende Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote. Ameshagusa nafsi, ashagusa mwili hapo, ashagusa roho. Maanake mimi katika ule utatu wangu wa nafsi, mwili na roho nimuishie yeye, ndio niweze kumpendeza. Na hapo utashi wangu utakuwa uko hai ndani yangu. Na hicho ndicho ambacho Kristo Yesu aliturudishia, kwa sababu kiliibiwa bustani ya Eden. Na kilipoibiwa bustani ya Eden, hata juzi nimesema wale watu waliishi kabla ya Israeli, ya kina Musa, yani hii Mungu kuanza taifa, waliishi kama wanyama, lakini watapokea hukumu pia kwa jinsi hiyo, kwa sababu katika kila kipindi kuna injili ilihubiriwa. Ilihubiriwa na Nuhu pale. Unaona, ile injili ilihubiriwa kule wakati wa Nuhu, ilikuwa ni kwa ajili ya kuiponya zile nafsi.
Lakini hata mmoja alikataa kuingia. Hakuna mmoja aliingia kwenye safina. Walihubiriwa. Kwa hiyo hakuna mtu atasimama aseme kwamba mimi sikusikia, sikusikia. Wangekuwepo ambaye walimsikia Nuhu akihubiri wakakubali kuingia kwenye safina. Wakati Yesu alipofufua wale ambao waliokuwa kaburini wakatoka, wale nao wangetoka. Lakini ndio wakati ambao walitolewa sasa wale ambao walikuwa wenye haki. Nani alikuwa mwenye haki zaidi ya Nuhu peke yake? Si aliingia na watoto wake tu na wanyama wote. Kwa hiyo wanyama walikuwa na akili kuliko mwanadamu. Mnyama hana utashi. Ndio uelewe kwamba utashi ukiibiwa, Mungu anaposema kwamba unakuwa wewe ni mnyama, kwa sababu hata yule mnyama mwenyewe pia amekuwa na afadhali, kwa sababu walimsikia Mungu wakamtii Mungu. Aliposema na Nuhu, na Nuhu alipowakamata walikubali. Hata mdudu anayeruka alitiishwa akakubali. Sisi tumetiishwa chini ya uweza wake Mungu kupitia wokovu, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu tumetiishwa, lakini bado twaruka, hatutaki kukubali. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hicho kipimo, unaweza ukaelewa. Yaani unajitafuta tu wewe mwenyewe, unasema jamani, mimi na surrender, narudi kukaa mbele zako, utashi uweze kufanya kazi. Waambie hakuna mtu anaye. Nakumbuka nilisema hilo neno jana hapa, lakini sasa Bwana amelileta kwa sura nyingine, sijui kwa nini amelileta. Hakuna mtu anayenitumikia anapokuja kunisalimu. Amna. Wakati akisema na mimi habari ya amri ya nne ya baba na mama, akasema ni wajibu wetu. Ni wajibu wetu kama tunampenda. Ni wajibu wako kumsalimu. Ili ujifahamu, alitoa ili ujifahamu wewe adabu zako zikoje mbele yangu mimi baba yako. Jipime katika kipimo hicho. Hicho ndicho alichosema. Jipime katika kipimo hicho. Sema jipime hapo. Kama baba yako aliyemzaa, aliyekuzaa, baba yako alikuzaa, mama yako alikuzaa, utamwambia mimi nakusalimu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi sitakusalimia, Jumapili sitakusalimia. Yaani mfano, Jumamosi kusalimia na Jumapili sikusalimia. Una adabu mbele zake hapo? Majibu mnayo.